Ukisoma vizuri hii passage kumstari wa 58 utagundua kwamba Roho Mtakatifu alimtumia Paulo mtume kuandika kwa kanisa la Korinto kwa habari ya ndugu walio karibu na yeye sana. Ana address kitu kama mzigo alioubeba kwa sababu ya siri kubwa iliyopo katika ule mzigo alioubeba. Anawaambia, basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana katika kazi ya Bwana. Kwenye Biblia ile nyingine ya tafsiri ya zamani ambayo ndio tafsiri nzuri ya Kiswahili, inasema mkazidi sana kufanya kazi ya Bwana. Kwa kuwa mwajua ya kuwa taabu yenu si bure katika Bwana. Kuna mtu anayemtumikia Mungu alafu akabaki kama alivyo. Mungu ni Mungu mwaminifu sana. He is a loving God. Ni Mungu wa upendo, ni Mungu anayeheshimu mahusiano, ni Mungu anayeheshimu commitment, ni Mungu anayeheshimu utendaji wa mtu.
Amen.
Na Mungu huyu huwa ni Mungu anayetoa na kulipa sawasawa na vile watoto wake na watu wake wanavyomtumikia. Katika ujumbe ule nilizungumza mambo kadha wa kadha. Nilizungumza kwa habari ya moyo wa utumishi ni nini. Nikasema ni hali ya ndani ya kumtumikia Mungu na wanadamu kwa upendo na uaminifu bila kutafuta sifa binafsi. Alafu nikasema ni mtazamo wa Kristo aliyeacha utukufu na kuja kuwatumikia wanadamu. Alafu nikazungumza kwa habari ya tabia za mwamini mwenye moyo wa utumishi. Bwana asifiwe.
Amen.
Tabia za mwamini mwenye moyo wa utumishi nilizungumza nikasema moja ya tabia zingine sitazitaja, lakini nazirudia zile ambazo ni tabia mama zinazobeba tabia zingine, ni kuwa na moyo wa kutambua. Mtu huyu anakuwa anatambua yeye ni nani na Mungu ni nani, lakini ni mnyenyekevu. Hutanguliza mapenzi ya Mungu kabla ya vitu vingine vyote. Lakini nikasema mtu huyu amejaa upendo wa Mungu kwake na kwa watu. Atawatumikia watu kwa sababu he is the loving person. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini nikazungumza nikasema ni mwaminifu, hutekeleza majukumu yake kwa bidii bila kusukumwa, ni mwaminifu. Lakini nikasema ni mtu wa kujitolea, ni volunteer, anaingia mahali ambako watu wengine wanasubiri kuonyeshwa, yeye haonyeshwi. Ni volunteer, anaingia hata kama hajaonyeshwa. Huwezi kumwambia hicho kiti kimekaa vibaya ndani ya nyumba ya Bwana, yeye anaona. Huwezi ukamwona anaacha nyumba ya Mungu iko ya ajabu ajabu, hapana. Anaona ndani yake, kwa sababu moyo wake uko connected na Mungu kwa ajili ya kumtumikia. Kwa hiyo muda wote akili yake, mawazo yake, anasakuleti, anatafuta kitu gani hakiko sawa ili nikiweke sawa. Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Lakini nikasema mtu huyu anakuwa amebeba moyo wa Kristo, moyo wa Kristo uliobeba utumishi. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini nikasema huyu mtu aliyebeba moyo wa Kristo, huduma ya kweli inaanzia ndani ya moyo wake. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani kabla hajafanya, ndani anakuwa ameshaanza kufanya au amefanya. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni mtu wa kuiga mfano wa Yesu. Anajifunza sana kwa Yesu kwa sababu anataka atumike vizuri. He is the The student of Jesus, anajifunza kwa kina. Lakini nikasema moyo wa utumishi una tabia ya kuweka tendo la utoaji mbele, na ndio maana ni rahisi sana huyo mtu kuwa sadaka, yeye kuwa dhabihu. Bwana asifiwe, kwa sababu ameweka tendo hilo kuwa ni tendo mama. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.